Sasa C unazotakikana kuwa nazo ni tano. Moja wanasema character au character. Hizi ndio inaitwa maadili au akhlaq, na ndio zile suluk tulizokuwa tunazizungumza ambazo zinakuwa translated na vitendo vyako, sio huku tu. Vitendo vyako vinakuwa vinahubiri. Wazungu wanasema action speaks louder than words, yani vitendo vinazungumza kwa ufasaha hata kuliko maneno. Maneno sote tunaweza tukasema, lakini tukifika katika uwajibikaji, utendaji, wengi tunashindwa. Kwa hiyo acha vitendo vyako vizungumze, na vitendo vyako ndivyo vitakavyoeleza kwa ufasaha kuliko maneno. Atamuruna nnasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Kusema tunaweza tukasema tena kwa ufasaha, lakini ikifika pahala pa kuwajibika wa kutenda, hapo ndo pana kazi. Kwa hiyo maadili yako kama kiongozi lazima yaonekane katika vitendo vyako. Ndio maana walau kunta faddan, ungelikuwa wewe una khushunatul lisan, ghalidha alqalb, mtu mwenye moyo mgumu, vitendo vibaya, lamfaddu min hawlik, hawa masahaba wangekukimbia kwa sababu ulimi wako mkali kama upanga. Na ndugu zangu wanasema majeraha ya ulimi ni makali kuliko majeraha ya panga na kisu. Wewe unaweza ukamchoma mtu kisu baadaye akapona, lakini jeraha la ulimi atakufa nalo, atasema aliniambia jambo ile sisahau, ataingia nalo kaburini na atazikwa nalo. Kwa hiyo chunga sana, hususan ukiwa kiongozi, ukiwa mume nyumbani, ukiwa mwalimu shuleni, ukiwa imamu msikitini, ukiwa shekhe unaoongoza watu, unatakiwa uwe selective wa kuchagua hili naweza nikasema au hili naweza likabakia, hili muda wake ni sasa, hili bado. Kwa hiyo character, maadili lazima uwe nayo. Usiwaamrishe watu jambo isipokuwa wewe umeamrishika nalo. Na ndio maana Umar ibn al-Khattab alikuwa akisema, jamani, Umar anatoka anakwenda kuamrisha watu hivi, anzeni nyinyi watu wa nyumbani kwangu kwanza, nisije mimi nikawa nasema mambo kumbe nyumbani kwangu kumeharibika. Ya ayuha rajulu almuallimu ghayrahu halla linafsika kana dha ta'limu tasifu ad-dawaa lidhi istiqami wa dhidhana kayma yasahhu bihi wa anta saqimu wa naraka tuslihu min ar-rashadi uqulana abadan wa anta min ar-rashadi adimu ibda binafsika fanhaha an ghayyiha fa idha intahat anhu fa anta hakimu fahunaka yusma'u ma taqulu wa yuqtada bihi wa yanfa'u at-ta'limu la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu 'arun 'alayka idha fa'alta 'adhimu. Haya maneno haya maana yake usiwaambie watu wewe ukafanya kinyume chake. Hayo ndo maadili. Sitaki mtu achelewe kazini, wewe unakuja saa 10. Onyesha mfano wewe, onyesha namna gani watu wanaongozwa, wanaongezeka, wanapelekwa pahala pazuri. Na tunaambiwa arraidu la yakdhibu ahlahu, wanasema kiongozi hawadanganyi anaowaongoza, kiongozi hawadanganyi watu wake, kwa sababu ukidanganya huwa unataka kitu. Sasa wewe tayari ushakuwa kiongozi wetu, unataka kutudanganya upate nini tena? Na uongozi umeshapata. Umedanganya, kuna kitu unakitafuta tayari, wewe ushakuwa kiongozi wetu, usitudanganye, tupeleke vizuri. Kiongozi pia anatakikana awe yaqdhan, awe ameamka, ameamka, haghilibiwi hivi kijingajinga kirahisi rahisi. Mtume anasema la yuldaghu lmu'min min juhrin marratain, Muislamu hang'atwi katika shimo moja mara mbili. Yote hii ni siasa ya Mtume ya kukufanya wewe kiongozi bora. Yaani umetia kidole kwenye shimo, wamekung'ata, unarudisha tena mara ya pili. Wakati wewe umeona kwamba umedhurika. Na vile vile Umar ana msemo alikuwa akisema, Umar ni mwanafunzi wa Mtume, alikuwa akisema lastu bilkhibbi wala alkhibbu yakhdauni. Katika uongozi wake alikuwa akisema mimi sio mtu mwenye vitimbi wala mwenye hadaa, na mwenye vitimbi na hadaa Hawezi kunishinda wala hanibabaishi. Alikuwa akisema maneno hayo, lastu bilkhib wala alkhibu yakhda'uni, yani lastu bikhadi'in wala khadi'un yakhda'uni, hawezi kuniadaa mtu. Na khadi' ni yule ambaye anakuja na mambo mazuri, kumbe kinyume chake. Yatika yuqsimu billah annahu la yutiqu laka firaqa, anakuambia mimi bwana siwezi kukukosa, mimi siwezi kuishi bila wewe, lakini akiondoka ni mtu mwingine kabisa. Khiana na khada. Na watu hawa wamesemwa katika Qur'an, yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Hawa watu hawana nafasi kabisa, na wapo. Ndio maana Mtume akasema la yatiyanna zamanun ala nnas wa sanawatun khaddaat yukadhabu fiha as-sadiqu wa yusaddaqu fiha al-kadhibu wa yu'manu fiha al-kha'inu wa yukhawwanu fiha al-mu'taman. Kutakuja wakati aliyekuwa muongo ndo ataaminiwa na mkweli ataonekana muongo, mwaminifu ataonekana khiana, na mwenye khiana ataonekana mwaminifu. Yote yatakuja hayo. Sasa kiongozi anatakana awe aware kwa yale ambayo yanazunguka, awe yaqdhan. Sasa Umar ibn al-Khattab alikuwa anasema, anawaambia watu hivyo, na alikuwa anatembea na bakora wakiita ad-dirra. Ad-dirra mpaka katika historia wanasema la dirratu Umar ahyabu min saifi Hajjaj ibn Yusuf. Ile bakora ya Umar ilikuwa inaogopewa kuliko upanga wa Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, qiyada yake, sira yake, kiongozi yoyote anatakiwa aende kule akachungulie, aangalie namna gani siasa ya Mtume ilivyokuwa ikiendeshwa. Aliulizwa bwana mmoja, kwa nini umeongoza muda mrefu zaidi ya miaka 20 bila kutikisika na fitna hazikuwepo, wakati uliowaongoza tunawajua kwa fitna? Akasema kana yakfini, asema kuntu la adau saifi fi makani. Wamekaa kimya kwa sababu wanahifadhi siri zao. Wahalumma jarra katika kila jambo, na leader vile vile na mambo mengi. Mashekhe wanajua mambo mengi. Sisi tunapigiwa simu, Sheikh Nabati hapa anaweza akajua siri za watu wengi, lakini akianza kuropokwa, akianza kuzizungumza, akianza kuzisema pahala pengine, atakuwa anaondoa uaminifu wake na watu wake, na ile miko anaivuruga. Simu nyingi za fatwa zinaulizwa, mtu mara nyingine anaulizwa maswali yanda laha aljabinu haya khajal. Wewe ni kiongozi, kiongozi unafikiwa na mambo mengi, mambo mengi yanakuja kwako, yanapitia kwako, unatakiwa uonyeshe mfano kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hata namna ya kukemea kwake ulikuwa utapenda Rasulullah. Siku nyingine anakuja mtu hajapiga mswaki vizuri, Mtume aliposema ma balu aqwam, hasemi wewe mbona upigi mswaki? Sasa wana nini baadhi ya watu wengine, ana indicate huko baadhi ya watu, hakutaji. Leo njoo kwetu sisi, wewe asema na wewe hapo usifikie kama unioni. Ay, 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 ay. Ile mtu baada yake ikilia tu simu, sisi tunakuambia siku zote usije, funga simu yako, unalaaniwa mpaka unasema mimi siendi tena kuswali. Hakuna ile huruma, hakuna ile lini janibi. Mtume alikuwa soft spoken kwa watu, alikuwa laini, alikuwa flexible, yani ndio ile unyumburufu, yani asema khairu nnasi anfa'uhum linnas, mtu bora ni mwenye kuwafaa watu. Kiongozi unatakiwa uwe zaidi ya hivyo. Character. C ya pili, confidence. Lazima uwe na confidence kama kiongozi. Kiongozi anatakiwa awe kwa Kiswahili yani anajiamini. Kwa Kifaransa nini? Eh? Semeni sasa. Confident. Confiant. Hiyo. Hiyo hiyo anasema. Eh? Tayeb, confidence. Yaani unajiamini. Sisi tumekuamini, tumekupa wewe nyenzo, na wewe usiweze kutoa qararat. Asa, mimi bwana unajua hivi sio hivyo la. Jiamini katika mambo yako. Na unajua kuna karisma ya watu, huyu ana zile alama za uongozi. Na wengine walikuwa wakionekana kutokea wadogo, huyu atakuja kuwa mtu. Na ndio maana Abdul Muttalib Babu yake Mtume sema inna libni hadha la sha'nan, mwanangu huyu atakuja kuwa na jambo kubwa. Kwa kutokea mwanzo anaona ule uongozi uko katika tabia yake, uko katika damu yake. Character na confidence, lazima uwe na confidence, ujiamini katika qararat shujaa. Alafu C ya tatu lazima uwe na courage. Courage yani shajaa, nguvu, ushujaa, kudea, kuweza kufanya jambo. Hii lazima iwepo. Ukikosa hivi baadhi ya vitu utakuwa ni kiongozi, lakini kuna mapungufu mengi. Ndio maana wanaweza watu wakaja wakakuchezea. Mtume alikuwa hawawahi kufanya hivyo abadan. Saidna Umar vile vile na watu wengine waliokuja vile vile. Kuna bwana mmoja alikuja kwa Ali ibn Abi Talib akamwambia, wewe Ali, nini wewe una matatizo sana. Wakati wa Umar hatukuona matatizo, wala wakati wa Abu Bakar hatukuona matatizo, lakini fitna nyingi sasa hivi wakati wako wewe, uongozi wako mbaya. Nini wewe, uongozi wako umeharibu kabisa, wewe ndio una matatizo. Ali akamwambia Umar na Abu Bakar hawakuwa na matatizo kwa sababu raia wao nilikuwa mimi na mfano wangu mimi. Mimi kwangu kumekuwa na matatizo kwa sababu raia wangu raia ni wewe na mfano wako wewe, mafedhuli wakubwa. Ndio maana matatizo yataishi wapi? Lazima kutakuwa na matatizo. Kwa hiyo umemface kiongozi wako kama unamsomea hivi. Mimi sikuwahi kuwafanyia hivyo watawala wangu na watu wangu. Kwa hiyo matatizo ni nyinyi. Unaona, kuna wakati mwingine tunalaumu viongozi, lakini matatizo yako kwetu. Tayib, character, confidence na courage. Ya nne tunaenda haraka haraka. Ya nne katika C zile tano wanasema ni communication. Tawasul. Tawasul fima bainaka wa baina ra'iyatik, na watu wako. Lazima, na ndio maana ile shura mnakaa mnashauriana. Nasema shawir akhaka in nabat alayka naibatun, shauriana na ndugu zako likitokea jambo lolote la kutokea. Wa in kunta min ahli almashurati, hata kama wewe ndo chief katika kule kushauriana, unaitwa wewe ahlul mashura wote, yuko fulani au huyu ndo chief wetu wa kutushauri. Na wewe chief pia likifika jambo la kushauri, ita watu washauri. Nasema fa innal aina tara ma naa wa ma qaruba wala tara nafsaha illa bimirati. Nasema jicho linaona mbali na karibu, lakini halijioni lenyewe mpaka kwa kioo. Wazee, kioo ndo kushauri. Kwa hata kama wewe ndo mzee mwenye kutoa ushauri, na wewe likikufika jambo shauri. Ndio maana washawiruhum fil amr. Na katika Qur'an kuna sura kamili inaitwa Suratu Shura, wa amruhum shura bainahum. Kwa hiyo kuna communication. Communication ndio nini? Communication. Ahlan wa sahlan, marhaba. Lazima baba na watoto communication, baba na mke communication, baba na familia communication. Lazima kuna tawasul fima bainakum. Kuna watu wakitoka nyumbani kwao hawataki tena kujua huko nyuma kunaendelea nini. Anatoka anakwenda anakokwenda, hakuna communication, inakatika kabisa. Kiongozi ikiwa hana communication na watu wake, uongozi wake unakuwa mbovu. Na ndio maana wengine huwa wanatenga wakati wanakwenda kutembelea huko, wanakwenda kutembelea, wanakwenda kuangalia shida zao. Umar ibn Khattab anatembea usiku, anasikia mwanamke anasema, laula makhafatullah, kama singumuogopa Mungu hichi kitanda leo kingetikiswa na mtu mwingine. Mume wake kichunguzwa hayupo miezi 4. Umar ibn Khattab akasema hakuna tena kuondoka zaidi ya miezi 3, mtu arudi nyumbani, kutaharibika huku. Vyote hivyo anavijua kiongozi baada ya communication na watu wake. Character, courage, confidence, communication, commitment. Commitment yani iltizam, mtu kuwajibika, mtu kufanya kazi kwa weledi, mchapa kazi vizuri, mwenye kuaminiwa naye akajiaminisha, akawa anafanya mambo yake. Hizo si ngapi zote? Tano uwe nazo.